Na sasa kuna kitu kingine hapa kinatokea. Kuna battle ya maeneo mawili. Kuna battle kule gerezani na kuna battle kanisani. Kuna mtu mmoja hapa hajaelewa. Kuna timu mbili zimekutana katikati ya uwanja. Vita inapiganwa underground. Battle upande wa gerezani na battle upande wa kanisani. Kule gerezani kuna askari, kule gerezani kuna magereza, lakini kanisani kuna maombi na kanisani kuna roho wa Bwana. Na Biblia inasema magereza yanaweza kufunguka kwa maombi na roho wa Bwana. Haleluya. Na wakati kanisa linaendelea kuomba, likaomba siku ya kwanza, likaomba siku ya pili, likaomba siku ya tatu, likaomba siku ya nne, likaomba siku ya tano, likaomba siku ya sita, likaomba siku ya saba, na Biblia inasema hakuna majibu yeyote mpaka siku ilipoisha. Na naomba nikukumbushe mtakatifu wa Israeli asubuhi ya leo, tunamtumikia Mungu ambaye ni genius. Akili zake ni mingi mingi, haziwezi kuchunguzika. Kuna wakati ana kawaida ya kudelay. Anatumia delaying techniques. Anavizia mpaka wakati ambapo ni kana kwamba mambo yamefika kwenye point of no return, ndipo mzee wa siku anashuka kumaliza kazi. Na hivyo asubuhi ya leo nataka nikupendekezee mpendwa, unapoishi kwenye hii dunia na magereza yanapokukabili, usivunjike moyo. Huenda yana miaka 2, huenda yana miaka 5, huenda yana miaka 10. Habari njema ni kwamba endelea kuomba na kusubiria. Haleluya.